Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Leo Bongo One Media tunarejea tena na kuletea taarifa bora kabisa ambazo zinatokea katika viunga vya timu ya Da Young African. Taarifa kubwa ambazo tumezipata kutoka viunga vya timu ya Da Young African ni kuhusiana na timu ya Da Young African kufungiwa kufanya usajili. Shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA limeifungia timu ya Yanga kufanya usajili, na taarifa na sababu kubwa zikiwa kama ifuatavyo. Kupitia barua ambayo imeandikwa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF chini ya Rais Wallace Karia, wameandika taarifa ambayo ilikuwa imetoka katika shirikisho la soka duniani yani FIFA iliyoko chini ya Rais Gianni Infantino, na taarifa ya TFF iko kama ifuatavyo. Taarifa: Club Young African iliyoko ligi kuu ya NBC imefungiwa kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za shirikisho la kimataifa la mpira wa miguu FIFA. Uamuzi huo umefanywa na FIFA baada ya klabu hiyo kukiuka Annex 3 ya kanuni ya uhamisho wa wachezaji RSTP ya shirikisho hilo. Pamoja na masuala mengine, Young African haikuingiza uthibitisho wa malipo ya uhamisho wa wachezaji husika katika mfumo wa usajili TMS licha ya kukumbushwa kufanya hivyo. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kimataifa ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Naomba nirudie kipengele hicho. Klabu hiyo imetakiwa kutekeleza matakwa hayo ya kikanuni na kuwasilisha taarifa kwa sekretarieti ya kamati ya nidhamu ya FIFA ambapo suala hilo limefikishwa kwa ajili ya hatua zaidi. Kutokana na uamuzi huo wa FIFA, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF nalo limeifungia klabu hiyo kufanya usajili kwa wachezaji wa ndani. Imeandikwa na Clifford Mario Ndimbo, afisa habari na mawasiliano TFF, Aprili 2024. Under President Wallace Karia, email wallace_karia@info@o.tz. General Secretary Kida Wilfred, email dash dash. Taarifa ndivyo ilivyo. Na Jemedari Saidi kama kawaida naye akasherehesha jambo hilo kwa kuandika maneno kama ifuatavyo: FIFA na TFF zaifungia Yanga Sports Club kufanya usajili kwa kukiuka kanuni za usajili za FIFA. Soma andiko la TFF kisha sogeza sweep kuona hiyo Annex 3. Annex 3 yenyewe ndo kama ilivyo Annex 3 users, kwamba all users shall act in a good faith, number one. Number two, all users shall check TMS at regular intervals on daily basis and pay particular attention to any inquiries or requests for statements. Three, users are responsible for ensuring that they have all the necessary equipment to fulfill their obligations. Nitaomba niishie hapo. Ndio taarifa kabisa iliyokamilika kuhusiana na FIFA kuifungia timu ya Yanga pamoja na TFF nayo kuifungia masuala ya kiusajili mpaka mambo yatakavyokwenda kama ambavyo yameandikwa katika ujumbe ambao nimekusomea. Taarifa za Yanga kufungiwa katika masuala ya kiusajili na kuwa wanafungiwa mara kwa mara kuhusiana na masuala hayo, utakuwa na maoni yapi? Kisha kwenye upande comment, mimi comment section. See you next time. Bye bye.